Mikebe, wanazunguka mpaka katika vijiji, mpaka kwa ploti wanaingia na chanjo.
Na chanjo.
Watoto wadogo wanafanya nini?
Na chanjo.
Wanapewa chanjo ya ulimi, wengine wanadungwa sindano. Lengo lao ni kusababisha hao watu wasizaane. Jana nilikuwa ninasoma madhara ya ugonjwa wa AstraZeneca. Wanasema hivi, menopause ya mwanamke ni miaka ngapi? Menopause ya mwanamke kuzaa ni miaka ngapi?
45 to 1.
Just imagine wale wanawake ambao walidungwa AstraZeneca wanasema United Nations nani yao hata hawana ipo, wanasema mwanamke yeyote ambaye ama msichana yeyote ambaye alidungwa AstraZeneca ina reduce miaka ya kuzaa kutoka 45 mpaka 30. Kwa hiyo msichana akifikisha 30 years haisi akazaa tena. Hiyo ndio deal ya WHO
Ndio maana mwalimu walipeleka mashule wasichana wa kuanzia miaka 15.
kabisa, na wanalazimisha hata wale wazazi, na kosa Mungu atusaidie sisi wazazi ambao tunatumanisha watoto katika shule sapoti, wanalazimisha mpaka kule mashuleni, lazima kila mtoto apewe hiyo cha kampuni zote za Wahindi zote, ama kampuni yoyote, ama wewe ni mfanyikazi wa serikali, hungeingia kwa ofisi bila kupewa chanjo ya AstraZeneca.
Chanjo.
Ni ukweli ama uongo?
Ni ukweli.
Kwa hivyo shetani lazima akaweza kutendea watu kwa akili, ku reduce the population of the world, kwa sababu watu wanaendelea kukua wengi na hakuna chakula. Si ni ukweli? Si ni ukweli mama? Watu sasa hakuna chakula. Enda tembea kwa barabara uone zile vitu wanakula. Ngoja masaa ya jioni, chukua hii barabara ya Gateway, zunguka tu mpaka pale kwa lami, uone zile vitu wanakula kando kando ya barabara, utaenda mbio mpaka kwetu. Ng'ombe akichinjwa, zile vitu ambazo hasingeweza kuliwa na mwanadamu walikuwa wanatupia umbwa, walikuwa wanatupia umbwa.
Sasa hivi
Saa hizi ndizo zenye watu wanakula, si ni ukweli?
wanapizana na mbwa.
Hata saa hii ukipatia umbwa hizo vitu hawezi kula, juu anajuanga hii ni sumu, lakini mwanadamu anakula. Hakuna chakula na watu ni wengi, so what can we do?
Watu wapunguzwe.
Lazima watu wapungue, lazima watu wapunguzwe.
Wapunguzwe.
Number one is through sheep. Nauliza hivi, ugonjwa wa HIV AIDS ulitoka wapi?
Amerika.
Ulitoka wapi?
Amerika. Amerika, lakini wanasema ilitoka kwa mnyama.
Si ulitengenezwa kwa lab,
Lakini wanasema ilitoka kwa mnyama.
lakini wanasema ya kwamba ilitoka kwa mnyama.
Kwa mnyama.
Unaona? Kwa hivyo hawa ndio wenye wanatengeneza ugonjwa. Wakishatengeneza ugonjwa wakasambaza kwa wanadamu, alafu wanawaletea tiba.
Tiba.
Kwa hivyo number one, kwanza ni biashara, kwa sababu ile madawa ambayo wameweza kutoa, unafikiria rafiki, nikuulize, unajua dawa ya HIV inaitwaje?
Eh?
Dawa ya HIV AIDS inaitwaje?
Haina dawa, ina painkiller.
Lakini si kuna ile inatumika
Ni painkiller.
ARV, ARV.
Eh.
Unafikiria ni mataifa mangapi ambayo yananunua hiyo madawa?
Mengi. Kwanza Afrika.
Na ni nani wenye wanatengeneza hizo madawa?
Ni hao.
Vatican, Majesuti, hao ndio wanatengeneza hiyo madawa. Na tena wanatoa ile dawa ambayo wanajua ya kwamba huwezi pona, inakupuzi. Ndio na miaka ya tuotu kurudi kule nyuma, mtu akipata HIV alikuwa anakonda anakufa, si ndio? Saa hii
Ananona.
anano.
Ananona.
Sasa walikuja wakagundua watu sasa wamechanuka, kwa sababu mtu akipata HIV AIDS anakonda mpaka watu wanaanza kumtoroka. Sasa tutafanyaje ili huyu mtu aende na watu wengi na wasitambue ya kwamba kuna ugonjwa? Tuwaletee dawa ya kunonesha mwili, ya kunonesha mwili. Unapata mtu Mombasa Road anatembea na mrefu, unafikiria ako na pesa kidogo hivi, kijiji mzima imeshaangamizwa. Nani wenye wanatengeneza hayo madawa pamoja na ugonjwa? The papacy system. They want to control the whole world. 1:5 kitabu cha Danieli. Sikia. Kabla Sunday law hajaweza kufika, wanadamu wakaweza kulazimishwa kuingia katika ibada moja ya shetani. Lazima kwanza a control the food system.
Soma andiko.
1:5 Danieli inasema, huyo mfalme akaangizia posho la chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Inasemaje? Huyo ehe. Twende. Ehe. Twende.
6 inasema, basi katika hao walikuwako baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Ehe. Yes. Ehe. Na Hanania. Twende. Wakafanyaje?
Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka.
Ehe. Twende. Soma pale chini mahali ambapo wanakataa chakula. Ni mstari wa ngapi?
9.
Mstari wa 9. Barikiwa.
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Ehe.
Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaangizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu, na ninyi azione nyuso zenu kwa kuzipendeza kama nyuso za vijana
Akasemaje? Ehe. Kwa hivyo weka break. Kwa hivyo jambo la kwanza, Mfalme Nebukadneza ili akaweza kucontrol dunia mzima, aliweza kuagiza kila mtu afanye nini? Apewe chakula, chakula cha mfalme.
cha mfalme.
Ndio naona saa hii ili hawa majesuits wakaweza kutawala nchi mzima, wao saa hii ndio wenye wanatoa mbegu. Wangapi ni wakulima? Bwana asifiwe. Saa hii serikali ikikupata unapanda katika shamba lako mbegu ambayo wewe mwenyewe umejitengenezea, unaenda jela. Lazima ukaweza kupewa mbegu na Mfalme Nebukadneza kutumia mfumo gani? Inaitwaje? One Acre Fund. Bwana asifiwe. One Acre Fund ndio ambayo ina supply mbegu kwa wakulima, na ni wao wenye wanajua ni mbegu gani ambayo inaweza fanya vizuri kulingana na mahali maeneo ambayo unatoka.
Na mbolea.
Kwa hivyo hiyo mbegu, kwa nini walazimishe wananchi kuendea mbegu kutoka kwa serikali? Kwa sababu hiyo mbegu ni ya GMO. GMO kwa ufupi, kwa urefu inaitwaje? Inaitwaje? Genetic modified seed. Ni hivyo inaitwa genetic modified seed. Kwa hivyo hii si mbegu ya kawaida, hii ni mbegu ambayo imetengenezwa kupitia kemikali, na ndio ambayo wanalazimisha wananchi waende wapande katika mashamba zao, kwa sababu hiyo mbegu, ile matunda ambayo, kwa mfano kama ni mbegu ya mahindi, yeyote ambayo atakula hayo mahindi yataleta madhara ndani yake. Unaona, ndio unaona saa hii mtoto mwenye amezaliwa tu msichana watu tuseme kitu kama 2012, saa hii ukikutana na yeye hata utashangaa, unafikiria kwani huyu mtu anakulanga nini? Kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya chakula. Mimi nauliza hivi, wale wenye tulizaliwa pale nyuma kidogo, kwa kijiji ungepata mazishi ya mtoto haikuwa jambo rahisi, ndugu zangu. Watoto hawakuwa wanakufa. Ungeenda mochari karibu 90% ungepata miili ya wazee. Mtu anakaa duniani mpaka anafikisha miaka kabisa, anazeeka ndiye anaku. Lakini saa hii enda katika mochari unapata watoto wa 2 years wamejaa mpaka mochari imejaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile chakula ambacho mama yake alikuwa anakula akiwa mjamzito, haikuwa ambayo ni nutritional kwa mtoto. Mtoto akishazaliwa pamoja na ile chakula alikuwa anakula katika tumbo la mama yake, huyo mtoto kufikisha miaka 3 ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Nebukadneza ili akaweza kucontrol dunia mzima, number 1 alishikilia the food system, akalazimisha watu dunia mzima wakaweza kukula chakula ambacho kinatoka kwa mfalme.
Kwa mfalme.
Angalia hatua ya pili baada ya kucontrol dunia kwa kupitia chakula. Chapter 3 verse 1. Danieli
Inasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
inasemaje? Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu.
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 Na upana wake dhiraa 6.
Twende. Na upana wake dhiraa 60.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura,
Akaisimamisha katika uwanja wa Dura, Katika wilaya ya Babeli.
katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu,
Ndipo Nebukadneza akatumanisha watu
kuwakusanya maamiri,
na ndio wanaitwa majesuits, wanazunguka dunia mzima wakikusanya watu kujiandaa kwa ajili ya alama ya mnyama, Alama ya mnyama.
Ya mnyama.
Kabla Sunday law haijasimamishwa, mataifa yote lazima yote yawe yameunganishwa na ikuwa na mfalme mmoja ambaye atakuwa anatoka Vatican City kule Rome. Tuende twende mwalimu, twende, ehe, ehe, na mawaziri, na mawakili, na wakuu wa wilaya zote,
Na manaibu, na mawaliwali, na makadhi, na watunza hazina, na mawaziri, na mawakili, na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
ehe, Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndipo maamiri, na manaibu, na mawaliwali, na makadhi, na watunza hazina, na mawaziri na mawakili, na wakuu wa wilaya zote Wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu
Ndipo maamiri, na manaibu, na maliwali, ehe, twende, wakafanyaje? Wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu ya mfalme Nebukadneza.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Twende.
Wakasimama mbele ya ile sanamu
Wakasimama mbele ya ile sanamu
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadneza aliyokuwa ameisimamisha.
Ndipo mpiga mbiu akaipiga kelele akisema, Enyi watu wa kabila zote za taifa
Akasemaje? Enyi watu wa kabila zote, Wakamba, Waluhya, Wakisii, Wameru, wote wa Kikuyu na taifa, Kenya, Uganda, Tanzania, Somali na lugha,
na taifa na lugha, mumeamuriwa hivi.
Kumbe ni nini? Ni amri. Mumeamuriwa na mfalme Nebukadneza ambaye alikuwa anaongoza ufalme wa Babeli. Mumeamuriwa hivi, na hiyo ndio amri ambayo ilitoka ya COVID-19. Mataifa yote yasema yakaweze kutangaza ya kwamba kuna COVID-19 na watu waendee vaccine katika hospitali ambazo ziko karibu na wao. Ngoja kidogo. Unajua Magufuli alikuwa mjanja. Magufuli alichukua sample ya paipai akapatia daktari mkuu wa Tanzania na akasema hii sample ambayo tumechukua kutoka kwa watermelon inaitwa Odhiambo. Akapatia jina ya mwanadamu, jina ya mwanadamu. Akaenda kwa nanasi akachukua sample juice ya pineapple akapelekea daktari, akasema hii inaitwa John. Hii ni sample ya John, hii ni sample ya John. Akachukua sample ya fenesi akaita jina la mwanadamu akapatia daktari mkuu wa Tanzania, akamwambia enda ufanye utafiti tuone kama hawa watu wako na COVID-19. Daktari akaingia kwa laboratory akaenda akafanya test, majibu ambayo yalikuja wote yote ilikuwa na COVID-19. Unaona ile ujanja alitumia? Sasa akajiuliza, kweli huyu daktari ni mjinga? Kwa nini tunalazimishwa ya kwamba COVID-19 imeingia katika nchi ya Tanzania na wanalazimisha watu waendee vaccine, wakati mimi nimechukua sample ya paipai, fenesi, alichukua mpaka hii ni sample ya viazi vitamu akapeleka kwa laboratory, majibu ambayo yalitoka yote ilikuwa na COVID-19. Daktari akamwambia George, Njoroge, Muhammad wote wako na COVID-19. Akasema sasa hii ni ujanja ya WHO. Mimi naenda kutoa taarifa. Nchi ya Tanzania inalindwa na Mwenyezi Mungu, lakini si kuletewa vitisho kutoka ng'ambo ya kwamba ugonjwa wa COVID-19 umeingia katika nchi ya Tanzania. Sisi hatutaabudu wazungu, tunamtegemea Mwenyezi Mungu ambaye aliumba mbingu, nchi na ardhi. Yeye ndiye tegemeo letu. So what happened? Wakati alisimama in public akatoa hiyo hotuba, ukienda kwa YouTube utaipata hiyo ripoti, wakati ambapo ilifikia United Nation, na mnavyojua ya kwamba majesuti wanatawala nyumba zote za dunia mzima, hata hii ikulu kuu ya Nairobi wao ndio wanaitawala. Si wao ndio wamesema ya kwamba ifanyiwe ukarabati? Bwana asifiwe. Wao ndio wametoa amri ikulu ya Nairobi ambayo inakaliwa na William Ruto ifanyiwe renovation. Wamemaliza mapato. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hao ndio wana control the whole system.
Education system inakuwa controlled na wao. Agriculture system inakuwa controlled na wao. Kwa hivyo wakati ambapo hiyo ripoti ilifikia WHO, there was no any other option isipokuwa to assassinate John Pombe Magufuli, kwa sababu amekuwa mwerevu kuliko marais wote wa Afrika. Huwezi enda kinyume na hii system.
The Bluetooth device is ready to pair.
Huwezi enda kinyume na hii system, watakuua. Kwa hivyo malizia pale, akatoa amri akasema aje?
Mstari wa 5 inasema, wakati mtakapoisikia sauti ya
Inasemaje? Wakati mtakapoisikia sauti ya panda na vilimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari
panda na vilimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zozote za ngoma,
na namna zozote za ngoma,
lazima kuanguka na kuabudu sanamu,
lazima kuanguka na kufanya nini?
Kuabudu sanamu
Lazima kuanguka na kuabudu sanamu Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni amri ambayo Mfalme Nebukadneza, ni amri ambayo Mfalme Nebukadneza alikuwa ameweza kuitoa ili, nataka mtu mmoja hapa tafadhali, mtu mmoja, mtu mmoja kuja karibu.
ya dhahabu.
Bwana asifiwe. Ili shetani akaweze kucontrol dunia mzima, lazima akaweze kutumia kitu ambayo inaitwa, lazima control the food system. Na leo nimewaletea zawadi. Wangapi ambao wameshawahi ona hii kitu? Wangapi wameshawahi kula? Very simple. Watu wanakula asubuhi, mchana. Bwana asifiwe. Wangapi wameshawahi kula hii? Mimi nauliza hivi. Hii inaitwa aje watoto?
Sweet.
Eh? Inaitwa lollipop. Bwana asifiwe. Hii imetengenezwa kutumia nini?
Salt.
Eh? Imetengenezwa kutumia nini? Nauliza walimu huko nyuma. Kwa sababu kabla haujakula kitu lazima ufanye utafiti. Hii kitu imekuwa produced kutoka wapi? Si ni ukweli? Wana matengenezo si kutoka tu unakutana na kitu kwa barabara, lazima uthink twice. Hii kitu inaweza kuwa imetengenezwa kutumia nini?
Natural sweeteners.
Eh?
Sukari.
Kitu ya kwanza ambayo iko hapa ni sukari. Ndio maana ukiweka kwa mdomo unasikia taste ya sukari.
Device is ready to pair.
Unaona? Kwa hivyo shetani kitu ya kwanza ili akaweze kucontrol wanadamu anatumia very simple. Hii nimenunua shilingi 5 hii. Nimenunua shilingi 5. Na hii ndio ambayo inafanya saa hii watu hawana meno hii. Mimi nakwambia ukweli. Ile sukari ambayo ukiweka hii kitu kwa mdomo unaisikia, si sukari ambayo imetoka Mumias Sugar Company, si ile ambayo imetoka Nzoia Sugar Company. Ile sukari inatumika hapa, ndio unaona mtu ambaye anakula hii anafanya nini? Anaanza kuoza meno yake. Bwana asifiwe. Wangapi wameshawahi umwa na meno mpaka wakang'oa? Matatizo ni kile chakula ambacho tunakula. Matatizo ni chakula ambacho tunakula. Kwa hivyo hii ile sukari ambayo imetumika hapa rafiki ni sukari kidogo sana ile ambayo hujawahi ona. Ile sukari inatumika hapa, sijui naweza describe namna gani, ni kama kuchovya tu kitoko kwa kidole yako wa mix na hii product wanatengeneza hii sweet. Ndio naona hiyo si sukari ambayo imeweza kutokana na miwa. Hiyo ni sukari ambayo it is the mixture of different chemicals inatengeneza hiyo sukari. Na hiyo sukari ni hatari sana kwa sababu ikishaingia ndani ya mwili wa mwanadamu, number one is ni kuharibu ubongo wako. That is why ukisoma Dada Ellen G. White katika Roho ya Unabii anaambia watu wakaweza kujiepusha na sukari, any product from the supermarket. Wale ambao wanashita wana matengenezo, must move away from those products. Hakuna kitu yoyote ambayo ni original iko ndani ya supermarket. Mimi nawaambia ukweli, supermarket imebeba ugonjwa zote dunia mzima. Na ni nani ambao wanaleta hizi product? Ni hawa wazungu, kwa sababu na ukumbuke ya kwamba ile kampuni ambayo inatengeneza hii sweet imeweza kupewa barua na KEBS. KEBS, kabla hujaanzisha biashara yoyote, any industry, lazima upewe barua kutoka kwa KEBS. Watakupatia aje? Watakupatia baada ya kuifanyia utafiti ya kwamba the product you are making in your industry is not harmful to the health kwa Wakenya, ndio wakupatie. Mimi nauliza hivi, ukiangalia hapa, si ametengeneza sahi, mkiangalia hii kitu ya kwanza ameweka maji na akaweka hiyo kitu ambayo inaitwa juice cola, na hajaweka yote, lakini zimeshapatilika rangi, si ni ukweli? Zimeshapatilika rangi hii, na hii akiweka yote inakauka kabisa mpaka inakuwa soda ya Fanta. Hii inageuka kuwa soda ya Fanta. Lakini ukichukua soda ya Fanta uangalie maandishi ambayo iko pale katika karatasi, watakwambia ya kwamba hii soda imetengenezwa kutoka kwa matunda. Namba 1, machungwa, paipai na maembe. Hivyo ndivyo watakudanganya. Mimi nakwambia rafiki, leo hii na mpaka katika ile soda wameweka mpaka nambari zao. Chukua nambari yao ambayo iko katika ile chupa ya soda, angalia kwa ile maandishi pale chini, wapigie simu waulize, maembe kreti moja mnanunua pesa ngapi? Mimi niko na maembe kwetu, na nyinyi naona mnatengeneza soda ya Fanta, nataka mkuje mnunue maembe. Watakwambia aje? Sisi hatununui maembe, sisi hatununui machungwa, sisi hatununui nanasi. Swali, kama hamnunui mananasi na mnatengeneza soda ambazo watu wanakunywa dunia mzima, zinatoka wapi? Ukweli ni kwamba all those products haitengenezwi na machungwa. Leo hii uchukue pesa yako uende mpaka hapa Embakasi Village, kuna kampuni kubwa sana pale ya Coca-Cola. Jambo la kushangaza, utaona trailer na si ndogo, transit kama 10 zinatoka ndani, zinatoa matunda, zinatoa soda na kwinja, lakini hakuna hata kreti moja ya matunda utaona ikiingia ndani, kwa sababu shetani anataka kunasa ulimwengu mzima kwa kutumia chakula. Watu wanapotumia hizi product kutoka kwa kampuni tofauti ndizo ambazo zinawaletea ugonjwa wa kansa. Na mimi nakuhakikishia leo, saa hii ukikunywa haya maji, mtu akifikiria kwamba umetengeneza soda, utakunywa ikiwa na hiyo rangi, lakini wakati unaenda kukojoa, utakojoa hii mkojo ya hii rangi,
Hapana.
eh?
Hapana.
Bwana asifiwe. Ukikunywa hii saa hii, baada ya 2 hours usikie kwenda kukojoa, utakojoa hii rangi. Swali, hii rangi itakuwa imeenda wapi? Imebaki ndani ya mwili, na hiyo ndiyo ambayo inaleta ugonjwa wa kansa. Kwa hivyo wana matengenezo tunafaa kujiepusha sana na hizo vyakula ambazo haswa sana zinaleta magonjwa katika maisha yetu, kwa sababu kuna quotation fulani hapa nilikuwa ninaipenda sana. Hebu nifungulie hiyo nini? Hiyo roho ya unabii. Watu wanafaa kujiepusha sana na zile vyakula ambazo wanakula kwa sababu zinaleta madhara mingi sana katika miili yao. Hebu nifungulie kitabu kinaitwa CT 3 313.1. Nani anafungua? Andika CT 313.1. Nani anafungua? Umeipata? Ah, soma.
CD 313.
Ehe.
Grains, fruits.
Ah, sio hiyo mtumishi.
Kuna hii ambayo inasema ya kwamba it is sick, it is sin to be sick. Eh? Hebu fungua hii ya TSDF. TSDF 87.8. Tuone kama ni TSDF 87.8. Bwana asifiwe. Akiendelea kufungua, angalia maajabu mengine. Hata hii ametengeneza saa hii. Hii ameitengeneza saa hii. Na hii utapata tu hapa Mukuru kwa Njenga ikiuzwa kwa hizi maduka. Hii. Hii. Ukweli ni kwamba ukikunywa hii product ingie ndani ya mwili wako rafiki, haya maji yatatoka kwa sababu it is the liquid form. Lakini hii rangi ambayo imetengenezwa kutoka katika hizi kemikali haitaweza kutoka ndani ya mwili wako, itabaki ndani ya mwili wako, na the more unaendelea kuongezeka, the more inaendelea kuongezeka, utapata ya kwamba umeweza kugunduliwa na ugonjwa wa kansa. Angalia vile kichwa yangu inakaa na sijakunywa. Kwa hivyo hii rangi inapoingia katika the walls of your stomach haitaweza kutoka, na ndio ambayo inasababisha ugonjwa wa kansa. Niko na swali. Mtu akipata leo ugonjwa wa ukimwi anakufa kesho? Bwana asifiwe, happy Sabbath.
Happy day.
Mtu akipata saa hii HIV AIDS, kesho anakufa?
Hakuna.
Atakufa?
Hapana.
Hatakufa. Utamwona tu akiendelea kufanya shughuli zake hapa. Na wewe ukikunywa soda, any drink kutoka kwa supermarket ama duka yoyote, ikuwe Fanta, ikuwe Coca-Cola ama yoyote kutoka kwa duka, hautakufa kesho na hutaweza kurealize ya kwamba wewe ni mgonjwa. Utaendelea na shughuli zako za kawaida, lakini itafika mahali ambapo hii ugonjwa itakuzidi, kwa sababu itaanza kukula mwili wako polepole pasipo wewe kutambua. Itaendelea kukula mwili wako polepole na hutaweza kugundua, hutaweza kugundua until the time. Na unajua sisi ambao ni Waafrika kuna shida kwa sababu hatuendi katika hospitali kufanya analysis ya miili yetu. Mtu anaenda hospitalini wakati ambapo amelemewa na ugonjwa, na si kwenda kutibiwa, anaenda kununua painkiller. Unaponunua painkiller haitaponya ile ugonjwa, lakini itapunguza makali ya hiyo ugonjwa. Ndio unaona mtu akiumwa na kichwa, akimeza painkiller kichwa inatulia, lakini hajaweza kugundua, hajaweza kupima, kufanya utafiti kwa nini kichwa inauma, ameze the specific, akameze maji kwa hapa mtumishi, maji kwa hapa, akaweza kumeza the specific medicine ambayo inafaa kumsaidia. Kwa hivyo kila kitu ambacho atafanya atameza painkiller ambayo itapoesha uchungu, lakini ukweli ni kwamba huo ugonjwa utazidi kuendelea, it will continue piling in your body until wakati ambapo utafika mahali ambapo utaweza kuzimia kwa ghafla. Kwa hivyo tunafaa kujiepusha na any product kutoka kwa kampuni ambazo zinatengeneza hizi, kwa sababu serikali zote za dunia zinashirikiana na joka shetani kuangamiza watu duniani. Ndio unaona vitu kama hizi. Kama serikali kwa kweli ingekuwa inapenda Wakenya, hawangekubali this kind of product iweze kupelekwa kwa market, kwa sababu inaenda kuhatarisha maisha na afya ya Wakenya. Lakini kwa sababu joka shetani ndiye ambaye anatumia serikali za dunia kucontrol dunia, ndiye ambaye anafanya nini? Ndiye ambaye anawapatia vibali za kutumia product kama hizi ili kuangamiza wanadamu. Umeipata ile quotation? Soma.
Inasema, the health reform I was shown is a part of the third angel's message.
Ehe. The health reform I was shown is a part of that angel message.
The third angel's message.
Na that angel message anasema aje? So, fungua haraka. That angel message, Ufunuo Yohana, umeanguka, umeanguka Babeli.
Umeanguka, umeanguka.
Huyu wa pili. Mtu yote ambaye atasujudia huyo mnyama.
Inasema, na mwingine malaika watatu akamfuata
Inasemaje? Na mwingine malaika watatu akafuata akasema kwa sauti kuu,
akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama
mtu yeyote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake ama katika mkono wake,
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu,
yeye naye atakunywa katika ghadhabu
katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Wacha pale. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye atakubaliana na mafundisho pamoja na any product ambayo inatokana na huyu mnyama ambaye the papacy, the fourth beast on earth. Daniel chapter 7 verse 7, akaona mnyama mwingine wa kutisha ambaye alifanyaje? Alikula dunia mzima, atapokea mvinyo ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu isiyochanganywa na maji. Kwa nini? Kwa sababu watu walikosa kutambua, watu waliondoka katika maandiko matakatifu, wakakosa kugundua mafumbo ya shetani ambaye anatumia kuangamiza dunia. Watu hawana habari. Unaona? Hebu nisaidie kitabu cha Danieli 5 mstari wa kwanza. Hebu kwanza malizia hiyo quotation, samahani.
Inasema the health reform I was shown
Malizia twende. The health reform I was shown
is a part of the third angel's message.
is a part of
Of the third angel's message. And is just as closely connected with it.
And is just
just closely connected with it.
Closely connected to it.
With it. As are the arm and hand.
As
As are the arm and hand with the human body.
Unaona? Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu or the health reform is part of the third angel message. Kwa nini? Kwa sababu chakula katika the last day events, chakula ya mwisho duniani inaenda kuharibiwa na hii system ya papacy. Na sio hii peke yake, sio hii peke yake ambayo anaenda kutumia ili kuleta magonjwa ambayo haina tiba katika miili za wanadamu. Sio hii peke yake, hata kuna ingine hapa. Mtu mwingine anasema sasa mimi nimepona, nipatie hiyo nini. Bwana asifiwe. Wangapi wanaona hii?
Wanakula kwa mboga.
Na si watu wanatumia? Si watu wanatumia hii?
Mpaka wanatengeneza.
Hii imeandikwa Royco na imetengenezewa hapa Nairobi, Kenya. Nilikuwa ninatafuta, na pia imeandikwa beef flavor. Bwana asifiwe. Happy Sabbath. Eti imeandikwa beef flavor. Na ukiangalia hii site nyingine imechorwa kichwa ya ng'ombe. Kwa hivyo hii product ambayo iko hapa kwa mawazo ya wanadamu imetoka kwa
Inatengenezwa na ng'ombe.
imetengenezwa kutoka kwa nyama ya ng'ombe. Swali. Tunaulizana tu. Ni nani ambaye ataenda kuchinja ng'ombe yake, ashake nyama, aweke hapa na kuuzia shilingi 5? Kuna nyama ya shilingi 5? Kuna mtu atachinja ng'ombe yake, ashake nyama na aandike Royco auzie watu? Haiwezekani.
Kwani hiyo ng'ombe ni ya shilingi 2?
Labda sasa alinunua shilingi 1 ama kwa sababu si biashara ni faida. Ndio mtu achinje ng'ombe na auze shilingi 5, sikumaanisha ameuza na amenunua na shilingi 1 ama shilingi 2 ama shilingi 3. Ndio auze shilingi 5 apate profit ya shilingi ngapi? Wana venye wanapepa watu ujinga. Kwa hivyo ukweli ni kwamba na wameipatia test hii wakati sikuwa msabato. Mimi hii kwanza nilikuwa naweka kama 3 kwa sukuma. Na hii ukiweka rafiki, hakuna chakula itabaki, hakuna mboga itabaki, hata kama umeshiba utakula yote mpaka urambe vidole ukiweka hii. Ile test wameweka pale, mimi nakwambia hii ni hatari. Kwa hivyo hii product ni hatari kama kitu kingine.
Mwili wa binadamu. Ukiifungua hapa uangalie vizuri ile ambayo wameweza kuweka hapa ndani. Sasa mniambie ni nyama gani ya ng'ombe ambayo imeshawahi fanana na hii sura hii? Nyama ya ng'ombe ambayo iko na sura kama hii, ukweli ni kwamba huwezi kupata. So this is the mixture of full chemicals ambayo zimeweza kuwekwa mahali hapa, na ikishaingia ndani ya tumbo lako itakuletea madhara makubwa sana, ambayo hata mkiuza shamba ya kwenu pamoja na kijiji mzima hutaweza kupona. Hii ni njia rahisi ya kupeleka watu katika makaburi, lakini wanadamu hawana habari. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima tukaweze kujiepusha sana na vyakula kama hivi. Nilikuwa nimesema kitabu gani? Danieli 5 mstari wa kwanza. Soma.
5.
Chapter 5 verse 1, kitabu cha Danieli.
Inasema Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa
Inasemaje? Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake karamu kubwa.
kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao.
Twende. Akanywa divai mbele ya elfu hao.
1000 hao.
Twende.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha.
Belshaza Wachia pale. Kwa hivyo kinywaji cha divai ambacho sasa hivi watu wanalewa na kufikiria kwamba, unajua watu wengi sana wanakunywa pombe wakisema kwamba hata Kristo alitengeneza pombe. Sina ukweli? Tumekutana na maswali kama hayo, mnakataza watu wasikunywe pombe, si hata Kristo alitengeneza pombe? Kwani ile ambayo Kristo alitengeneza ilikuwa kama hii?
Hapana.
Hapana.
Ukweli ni kwamba sasa hivi ile mvinyo ambayo inatengenezwa na kuuzwa katika hizi maduka si ile ambayo ni original. Kila kitu is the mixture of chemicals. Ndio unaona haswa sana kule sehemu za Meru watu wanakunywa, alafu mtu akishamaliza kukunywa macho yanapofuka, haiwezi akaona, kwa sababu ile kemikali ambayo iko ndani ya ile pombe iko na madhara ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu, nikienda kumalizia, lazima tukaweze kujiepusha na vyakula ambavyo tunakula katika wakati wetu. Kuna tunda lingine ambalo sikuweza kufanikiwa kulipata ambalo linaitwa watermelon. Watermelon, hakuna tunda hatari kama watermelon. Kwa nini nizungumzie kuhusu watermelon? Ukitaka kukula watermelon, wacha nikupatie siri vile utakula watermelon. Nunua watermelon, na ukishanunua watermelon, unaona ile nyama ya red. Ile nyama ya red, kata vizuri, tupa kwa choo. Kata vizuri hivi ile nyama ya red. Hata usipatie mtoto akule, peleka mpaka kwa choo direct, tupa ndani. Hiyo ni sumu. Unaona ukishatoa ile makanda yake, hii makanda ya watermelon ile yenye watu wanatupa, tafuna hiyo, hiyo ni dawa. Mimi nakwambia ukweli. Ile ngozi ya watermelon hiyo itakusaidia. Itakusaidia. Lakini hii nyama hii ya red, na ndio ujue ya kwamba ni ukweli. Nunua watermelon, weka chini, chukua hii chumvi ambayo tunatumia katika nyumba zetu, mwagilia juu ya watermelon, sawa? Mwagilia juu ya watermelon, alafu ipatie 30 minutes. Utakuja kuniambia nini kitakuwa kimetendeka. Kitu ya kwanza, hiyo nyama ya watermelon itaanza kubadilika kala. Na ukiinamisha namna hivi mahali penye utakuwa umeiweka, utaona maji inaanza kufanya nini? Inaanza kutiririka. Kumaanisha ya kwamba ile chumvi ambayo imeweza kumwagiliwa juu ya hiyo watermelon imeweza kukua mixed up na ile kemikali ambayo iko ndani ya watermelon. Ndio maana watermelon inaanza kufanya nini? Inaanza kutoa maji. Unaona? Ama fanya hivi, enda uchukue ile nyama ya watermelon uiweke pamoja na uikunje kabisa, utoe maji yote, usiguze kabisa mpaka maji yote itoke, na uiweke mahali unyunyuzie chumvi. Utaona what will happen, kwa sababu miili zetu sote iko na chumvi. Ukweli ama uongo? Bwana asifiwe. Ndio saa hii kama uko na shati kama hii yangu, kunja mahali kidogo tu, Ramba hii ngozi yako, ramba tu, utasikia taste ya nini?
Chumvi
Chumvi. Chumvi imetoka wapi na uchapaka kwa ngozi?
ndani ya mwili.
Imetoka ndani ya mwili. Kwa hivyo hiyo chumvi ambayo iko ndani ya mwili wako ikikutana na hiyo ngozi ya watermelon, ikikutana na hiyo nyama ya watermelon, inatengeneza poison ndani ya mwili wako, na hautakufa kesho, utaendelea kufanya kazi yako kama kawaida. But at the end, ndugu yangu, utamalizia moja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kutujalia kufanya health reform, tunafaa kwanza kuepukana na hizi vitu, hizi takataka za maduka, ili pia wakati ambapo tuna avoid kemikali kama hizi, akili zetu zinakuwa very sharp kushika mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo ya Mwenyezi Mungu. Unaona, ndio maana siku nyingine nikasema namna hivi, mlevi akichukua pombe, unaona mlevi mwenye hajakunywa pombe, mkiongea na yeye anaongea vizuri kabisa, hana shida yoyote, mnaweza ongea vizuri kabisa mkakubaliana. Akishakunywa pombe anaanza kuropoka vitu zake. Swali, kwani mtu akikunywa pombe inaenda kwa tumbo ama kwa akili?
Inaenda kwa inaingia kwa tumbo.
Zinaingia kwa tumbo. Mbona baada ya kukunywa pombe anaanza kuropoka vitu zake? Kwa sababu hiyo kemikali ya pombe imeenda mpaka kwa tumbo. Kwa hivyo chochote ambacho unaweka ndani ya tumbo lako inakuwa circulated by blood mpaka kwa ubongo. Ndio maana ni hatari kubwa sana watu ambao wanatumia sukari ya duka. Ukishatumia hiyo sukari, tuseme ukaweka kwa chai ama uchi, hiyo sukari inaenda kuconfuse the mind mpaka akili yako haiwezi kukua powerful kushika neno la Mungu. Na ni ukweli. Sasa hivi ukiuliza wale ambao wanaendelea kufanya matengenezo, wakati ambapo tulikuwa katika makanisa ya Sunday hata ungeshika vitabu tano, lakini baada ya kuanza kufanya health reform, sasa hivi mtu anaweza akafundisha mahali hapa without the Bible 2 hours, akitoa vitabu na anasoma, anajua hizo vitabu zinaongelea nini. Sasa nifungulie that John chapter 1 verse 1. Tukimaliza that John chapter 1 verse 1. Mungu anapenda watu wake wawe na afya. Hatufai kukopi mitindo ya watu wa dunia na watu wengine wenye wanatumia chumvi. Tafadhali, wale watu ambao wanatumia chumvi, hii chumvi ya white, avoid that product tafadhali. Mjiepushe kabisa na hiyo chumvi ya white. Kwa nini? Kwa sababu hiyo chumvi iko na madhara makubwa sana ndani ya mwili wako ile hujawahi ona. Siku nyingine nikasema namna hivi, hiyo chumvi, hebu soma hiyo andiko kwanza, John, that John chapter 1 verse 1.
Chapter 1 verse 1.
Yes.
Inasema, mzee, kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli.
Inasemaje? Mzee, kwa Gayo mpenzi, Nimpendaye katika kweli.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Ehe. Ufanikiwe katika mambo yako yote
na kuwa na afya yako
na kuwa na afya yako
kama vile roho yako afanikiwavyo.
Na kama roho wako afanikiwavyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatamani wale ambao wanajiita wana matengenezo wakaweze kuwa na afya ndani ya miili yao, kwa sababu ukiwa na afya pia itakuwa rahisi kufanya ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Na pia unifungulie Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31. Tunafaa kuangalia. Unajua mama mwingine alikuwa anatembea na rafiki yake kwa barabara, akamuuliza, utakula sambusa? Yule rafiki yake akamjibu akamwambia, ni aibu lakini wacha tu niseme. Yule mwenzake ambaye anaulizwa kama atanunuliwa sambusa alimjibu hivi, alimwambia ile kitu ambayo haipiti kwa hii mdomo yangu ni mafi peke yake. Bwana asifiwe. Alisema ile kitu tu ambayo siwezi ruhusu kikaingia katika mdomo wangu ni mafi peke yake, lakini kila kitu kinapita. Watu wa dunia. Naona shida mwana matengenezo, unapita hapo ununua mtura ya mbao, unapita hapo unakula masikio ya kondoo, unapita hapo unakunywa supu, unakula mtura. We. Health reform gani sasa tutakuwa tunafanya hapa? Watu Ukaweza kujiepusha na hizo vyakula, move away from them, ili akili yako ikaweza kuimarika katika maneno ya Mwenyezi Mungu, si kukula kila kitu. Sawa sawa. Soma hiyo.
Inasema, basi mlapo au mnywapo
Basi mulapo au mnywapo, enyi wana matengenezo,
au mtendapo neno lolote,
au mtendapo neno lolote,
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Wachia pale. Chochote ambacho tunakula ama chochote ambacho tunafanya, lazima kwanza tukaweze kumtangulia Mwenyezi Mungu. Lazima tukaweze kumtangulia Mwenyezi Mungu. Ndio wanaona watu wengine wanafyeka mpaka nyama ya nguruwe. Na mimi nakwambia mpaka kuna andiko Isaiah chapter 66, mtu yeyote ambaye anakula nyama ya nguruwe, ufalme wa mbinguni huwezi kuona. Huwezi ukaona, kwa sababu kuna vyakula ambavyo ni najisi mbele ya Mwenyezi Mungu, hawezi akasikubali, kwa sababu zinaenda kuleta madhara ndani ya mwili wako. Nilikuwa nazungumzia chumvi na hiyo ndio ya mwisho. Hizo zingine tutakuja kujifunza baadaye. Ukichukua chumvi, rafiki yangu, ukamwaga kwa injini ya pikipiki, hiyo pikipiki utakuwa umeimaliza kabisa, haiwezi kafanya kazi. Ni ukweli ama uongo?
Kweli.
Si ni ukweli? Sasa kama chumvi iko na uwezo wa kuharibu injini ya pikipiki, na mwili yako itaifanyia nini?
Itamaliza.
Itamaliza mwili yako kabisa. Ndio unaona ukiambia hapo watumishi tupige magoti tuombe, bahati mbaya uombe 5 minutes ama uende mpaka 10, mtu ataamuka na mikono. Alikuwa amepiga hapa magoti, ataamukia hapa. Si ni ukweli? Mkisema piga magoti, upitisha maombi ya 3 minutes uende mpaka dakika 7, alikuwa amepikia hapa magoti, ataamkia hapa. Unaona anashika magoti. Hiyo ni shida ya chumvi, inaendaka kukula hizi joints. Inakula hizi joints, inasimaliza kabisa. Ndio unaona saa hii mtu wa 35 years ako na fimbo kwa barabara amejishikilia. Unafikiria mguu ilivunjika? Hapana, si mlemavu. Chumvi imemaliza mwili bana, imekula kila kitu. Hii soda ya Coca-Cola, wala ambao mnaendesha pikipiki pamoja na magari, hizo nini terminals za battery zikishika kutu, mechanic anakuambia ngaje, enda ununue soda ya Coke. Soda ya Coke itaosha hiyo terminal ya battery mpaka itarudi safi kabisa, mpaka ukiweka hiyo waya gari inashika moto. Si ni kweli Victor? Ukienda wale ambao wanatumia hizi choo za kukalia, hiyo choo wakati ambapo imeshika kutu, imerust, sawa, uchukue hii soda ya, wacha kusumbuka, unashindwa utatumia sabuni gani? Nunua soda ya Coca-Cola, enda weka kwa brush, utumie kusugua hiyo choo, inarudi mpya kabisa kama ile ilitoka kwa duka. Sasa kama soda ya Coca-Cola inasafisha choo na ikiingia kwa mwili wako itakuosha ile hujawahi ona,
Inaosha vizuri.
itakuosha vizuri ile hujawahi ona. Ndio unaona unakutana na watu kwa reli, mtu anatembea namna hivi, mtu anaenda na upepo. Kwanza ile upepo inaendanga ikizunguka, ikianza mtu anakaa chini, akijaribu kutembea atapatikana GM. Shida ni nini? Wapendwa, ni hizi vitu ambazo tunaweka ndani ya mwili zetu. Sasa mwingine anajiuliza, unakataza watu kutumia chumvi, unatumia chumvi gani? Enda nunua chumvi ambayo inaitwa Himalaya salt, ile ambayo ni ya ng'ombe. Unaona ile chumvi tulikuwa wazazi wetu walikuwa wanatoa nyasi wanamwaga chini, ng'ombe inakuja kuramba. Enda utumie hiyo chumvi, haina madhara. Lakini hii ya white, my friend, itakushaka ile hujawahi ona. Itafika mahali unatamani kukuwa mtumishi kama mimi, utakuwa na upiri kama umekalia form 2 hours, unahubiri kama umekaa, huwezi simama, kwa sababu hiyo chumvi imeweza kuathiri mwili yako. Na nikakupatia very simple test. Ukitaka kujua kwamba mwili wako umeweza kukua affected na chumvi, ramba ngozi yako. Ramba ngozi yako. Ama ukimbie mbio kutoka tono mpaka hapa. Ukiangalia mwili wako itakuwa hiyo chumvi itatoka yenyewe, si ni ukweli? Bwana asifiwe.
Wale watu ambao wameshawahi marathon, ukishasimama baada ya kukimbia after 30 minutes, ukiangalia ngozi yako ni nyeupe, na ukiramba hiyo kitu nyeupe ina taste salt, mwili wako imekuwa addicted na salt.
Nyeupe.
Sasa unaanza kuipunguza aje? Unaanza kuipunguza polepole kwa kutumia madawa. Dawa gani ambayo utatumia? Mimi sitakuuzia kwa sababu sijafika hapa kwa biashara. Wangapi ambao wanajua hii mti ambayo inaitwa inakaa kama hii mti inaitwaje? Aloe vera. Bwana asifiwe. Wangapi wanajua aloe vera? Hiyo aloe vera inaweza ikakuosha mwili wako vizuri. Hiyo aloe vera sini inakuanga na nini? Inakuanga na miiba. Tafuta hiyo. Tafuta hiyo. Kwanza ukitaka vizuri, tafuna ikiwa mbichi. Tafuna ikiwa mbichi. Na mimi nakwambia hutaitafuna, si uende ufanye test. Hata wacha kuitafuna, jaribu kuiramba tu hivi kidogo. Utasimamia umoja wangu. Ni kali ile hujawahi ona, lakini hiyo ni nzuri. Kwanza ile mucus yake, enda utoa maganda vizuri, alafu hiyo mucus iachilie imwagike kwa kibuyu. Alafu ikishamwagika vizuri, itailute vizuri na kijiko. Alafu funga macho na ukanyage vizuri mishipa ya shingo. Funga pumzi. Chapa kikombe moja, enda lala. Enda lala. Vile taosha mwili yako, hujawahi ona. Bwana asifiwe.
Amina.
Dawa ingine ya kuosha mwili wako, wacheni kukimbilia hizi madawa za chemist. Bwana asifiwe. Enda nunua paipai. Ukinunua paipai, usikule nyama ya paipai, utakula nini? Kula mbegu, chukua mbegu weka kando. Alafu uchanganye hiyo mbegu na makanda yake ya paipai. Na usinunue ile ambayo imeiva, ile ambayo ni mbichi, ukikata hivi inatoa maziwa, ile maziwa ya white. Chukua hiyo, changanya na hizo mbegu, tafuna hizo, wachana na nyama. Tafuna hizo, kunywa hiyo. Ukishakunywa we rafiki, na umake sure baada ya kukunywa uende ukae mahali ambapo utakuwa peke yako, utulie, kwa sababu ile kupumua utapumua huko nyuma, hakuna mtu atasimama hapo. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo ukishakunywa, kama ni nyumba, ambia watoto watoke nje, ama uende utafute mahali kuna msitu vizuri, enda utulie hapo, kwa sababu ile harufu utatoa hata wewe mwenyewe utatoka mbio, utashinda kwani hiyo imetoka wapi? Miili zetu zimeoza ndugu zangu, ile hujawahi ona. Wakakuwekea hivi screen mwili wako venye utakaa, utakataa useme sio mimi, utaenda mbio. Kwa hivyo hiyo ni njia mzuri ya kusafisha miili zetu. Na pia kitu kingine ambayo inaweza ikakusaidia sana, wangapi ambao wanajua hii nanasi, hii pineapple? Hii pineapple ni nzuri, lakini pia kama imeweza kutengenezwa na GMO ni hatari sana katika afya yako. Enda tafuta huyu mtu mwenye hao watu wenye wanafanya biashara ya matunda, mwambie fanya hivi. Hiyo ngozi ya pineapple usitupe, niwekee hapa. Na hizo mbegu za avocado hata kunyima, sio pia ataenda kutupa. Si ni ukweli? Ataenda kutupa. Mwambie niwekee mahali. Changanya hizo, enda usioshe vizuri na maji mpaka itoke ya white. Anza kukunywa hiyo. Sawa sawa. Na ya mwisho ndio hii, na afadhali usahau ingine lakini usisahau hii. Thorn melon. Ati nimesema nini?
Thorn melon.
Thorn melon. Thorn melon inamea pande gani ya Kenya? Lakini haswa sana ni sehemu za Ukambani. Bwana asifiwe. Si ni ukweli?
Mahali kavu. Sehemu zile kavu.
Ya zile sehemu kavu. Na wale wenye wanaishi huko hata hawajui maana na thamana ya hiyo tunda. Hata kwanza zinamea tu msituni. Na ndio unaona ndugu zetu sana wengi wa Kikuyu wanachukua malori wakienda huko kwenda kuchuna hizo thorn melon. Wakichua huko na wakipata yule mtu mwenye anauza, kama ni pesa mingi watakuuzia hiyo thorn melon ni shilingi 10 ama 20. Ndugu zetu wa Kikuyu wakishanunua hizo matunda Wanapelekea kwa Wahindi. Tony Melon peke yake moja inauzwa 100 na ni Wahindi wananunua. Wahindi wakishanunua wanaenda kukausha hiyo Tony Melon mpaka wanaishaka inakuwa unga, wanaleta kwa chemist. Hii magonjwa ambayo unasikia sio ugonjwa ya ulcers nini, si madawa ingine, ni ile ambayo watu wamekataa kukunywa tena ikiwa in its original state. Tony Melon ni mzuri sana kwa kuosha tumbo yako, na pia hizi kemikali kama hizi ambazo zimeshaingia ndani ya miili yetu, itaweza kuosha vitu, itaweza kuosha vizuri sana. Na pia kama wewe ni mtu ambaye unanuka mdomo, wacha kutumia Colgate, anza kujizoesha vizuri kuachana na Colgate, kwa sababu Colgate pia iko na madhara yake. Japo ni dawa ya meno, lakini iko na madhara. Enda chukua Tony Melon, kata vizuri, tengeneza shimo pale ndani, alafu chukua kijiti, konga konga pale ndani mpaka itengeneze juice pale ndani. Chukua brush yako, tumbukiza pale ndani ya Tony Melon. Ukishatoa, anza kubrush meno yake, utatoa povu mingi kuliko ya Colgate. Mimi nakwambia ukweli, utatoa povu mingi kuliko ya Colgate, na haswa sana wale wenye wametumia kitu kama hii. Pia hii kemikali wakati ambapo imeingia kwa meno ni hatari sana, kwa sababu unaona mtoto mwenye anatumia hizi nini anaanza kuoza meno, na dawa ya meno si kung'oa, kwa sababu meno vile Mungu ameweza kuipanga katika mdomo wako ni kama kupanda miti kwa pamoja. Mizizi ya mimea ama ya miti huwa haiendi straight, inashikana. Bwana asifiwe. Kuna mtu yeyote ambaye ameshawahi ng'oa kichaka, unapata mizizi ya miti tofauti imeweza kufanya nini? Kupitana. Kwa hivyo hivyo ndivyo mizizi ya meno yetu ilivyo. Mizizi ya meno imeweza kupitana. Uking'oa jino moja kwa lazima, inaenda kuaffect mizizi ingine ya meno ingine. Kwa hivyo utang'oa, baada ya 1 month utasikia meno next ambayo uling'oa pia imeanza kufanya nini? Imeanza kusikia uchungu, pia utang'oa. Baada ya miaka kadhaa utakaa hivi. Shida ni nini?
Meno hakuna.
Hakuna meno, umeng'oa yote. Na shida ilianza kutokana na hizi vitu, sukari pamoja na hizi chumvi, pamoja na liquid kama hizi ambazo tunatumia ndani ya miili yetu, inaenda kupoison our nerve system, inaanza kuipoison. Kwa hivyo ninapoenda kumalizia, tukaweza kukubali kufanya marekebisho wakati ambapo Kristo kabla hajaweza kurudi, tuwe watu imara, kwa sababu that John chapter 1 verse 1 anaambia Gayo ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka uwe na afya, kwa sababu tukiwa na afya tutaweza kumtukuza Mwenyezi Mungu katika miili zetu, na mkaweza kubarikiwa sana. Mafundisho ni mengi, lakini muda ndio mchache, na tutaweza kujifundisha zaidi. Na tuombe. Mtakatifu Baba yetu uishie milele, pokea sifa na utukufu. Asante kwa sababu umeweza kutujalia katika hiki kipindi cha afya. Umekuwa mwema Mwenyezi Mungu tunapofanya.